Leo tarehe 7 Oktoba mwaka 2024 tumeitikia wito wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo shauri la malalamiko ya jinai lililofunguliwa na wakili Paul Kisabo dhidi ya afande Fatma Kigondo, ambapo lilikuwa limeitwa leo kwa ajili ya kuja kuendelea na hatua zingine za kimahakama. Kwa hiyo tumefika hapa asubuhi mapema tukisubiria hizo taratibu za kimahakama ziweze kukamilika na tuweze kuendelea na hizo hatua. Kwa hiyo tunatarajia kwamba leo kimsingi Fatma Kigondo atasomewa mashtaka yanayomkabili, kwa sababu kwa mujibu wa kifungu cha 128 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, the Criminal Procedure Act, mahakama baada ya kupokea malalamiko ya mlalamikaji inatakiwa iandae hati rasmi ya mashtaka ambayo ndio itakayosomwa mahakamani. Sasa kutokana na unyeti wa tuhuma ambazo afande Fatma Kigondo anakabiliwa nazo, tunakusudia leo tutakapokuwa mahakamani kuiomba mahakama iweze kumnyima dhamana kwa usalama wake, kwa sababu tuhuma za ufi na ubakaji ni tuhuma ambazo kwa kweli zinasababisha ghadhabu kubwa kwenye jamii na of course ni kinyume kabisa cha maadili ya Kitanzania. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya jambo ambalo tutaiomba mahakama leo litolee uamuzi, kwa sababu tunahisi kwamba si vyema kumwacha Fatma Kigondo ambaye mpaka sasa hivi anatuhumiwa tu, maana tuhuma hizo bado hazijathibitika, akae uraiani kwa sababu usalama wake unapaswa kuangaliwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo leo mahakama itatakiwa kuifanya na kuitolea maamuzi. Lakini kuhusu ushahidi tumekuwa tukiulizwa sana, wananchi hawapaswi kuwa na wasiwasi kuhusiana na ushahidi wa kesi ambayo inamkabili Fatma Kigondo, kesi ambayo inahusiana na mashtaka na ulawiti kama nilivyosema, ulawiti pamoja na ubakaji wa kundi. Ushahidi upo wa kutosha, na bahati nzuri miongoni mwa mashahidi ambao tutawatumia ni askari polisi. Polisi walifanya upelelezi kama ambavyo vyombo vya habari viliripoti, na jalada la uchunguzi au upelelezi huo lipo kwa DPP ambaye ameamua kulikalia bila kuchukua hatua zozote. Sasa kwa sababu sisi nia yetu ni kutenda haki, tutaiomba mahakama pamoja na ushahidi ambao tutauleta, tutumie pia ushahidi ambao tayari umeshafanywa na jeshi la polisi na umekamilika. Na kwa kweli tuna ushahidi unaweza ukajaa fuso mbili kwenye swala hili, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba afande anapata haki yake. Kama alihusika kwenye kutuma vijana kwenda kufanya matukio ya kishetani, apewe anachostahili, lakini kama hahusiki, basi mahakama iweze kumsafisha na akae kama mtu huru ambaye hana hatia katikati ya jamii, aendelee na shughuli zake. Kwa hiyo wananchi msubiri, tutakapoingia mahakamani tutawajulisha baada ya kutoka nini ambacho kitakuwa kimejiri. Na mahakama hii itakaa katika ukumbi wa wazi ambapo kila mwananchi anaruhusiwa kuingia na kusikiliza. Kwa hiyo tutakapoitwa ndio tutakwenda kujua sasa kwamba hakimu yupo au hayupo, na kama hayupo ni kwa sababu gani, na baada ya hapo nini kinapaswa kuendelea. Kwa hiyo yote hayo tutayajua baada ya kuwa tumeingia ndani ya mahakama, lakini kwa uhakika tu ni lazima tuingie mahakamani kwa sababu leo ndio tarehe 7 Oktoba 2024 ambapo mahakama hiyo ilielekeza kwamba tufike kwa ajili ya kuendelea na shauri hilo.